Yes, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni manze, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare, pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. 3-3. Umeonaje game?
Kitu ya kwanza mimi na congratulate coach. Coach amejaribu. Amejaribu, lakini in several ways we can say maybe we are okay, acha niseme in general term. We as Kenyans sometimes we don't see, okay, hatuwezi kuona vitu vizuri. Mara mingi wanga tuna complain maybe result imeendaje ama tumechezaje ama nani the previous goalkeeper nani Matasi ametufanyaje. But leo mi okay, nimeona ile certain spirit, unaona, like fighting for playing for your country, unaona hiyo kitu nimeiona kidogo, lakini kuna tu mahali mimi nime raise complain, nikuwa tu peke yangu personally, because nimeona kumekuwa na very good coordination, yes, partial coordination kwa uwanja. But again nimeuliza ni kwa nini Olunga amechukua all this time playing, because tumeona mara mingi Olunga amekuwa ana play ile like was playing a neutral role. Like ukimwangalia mzuri he was like alikuwa anacheza, tunasemanga those days tulikuwa tunasemanga kucheza jina, unaona, it's like you are displacing these people so that waone wewe ndio utafunga, waje mtu mwingine ufunge. But Olunga unaenda unafika mahali mpaka anajisahau sasa kwa unajua, unaona kama hiyo heading alihead I don't know kama alijua kwa six, because hiyo mpira hata haikuwa aruke na haikuwa hata afanye kitu kingine, ilikuwa tu kama angeangalia kwa post hivi hiyo mpira ingeenda ndani. Lakini Olunga ni nani? Kumekuwa na a lot of problems like whereby we didn't have that coordination, we didn't have our midfield to between the midfield and attacking, we are having that gap. Sikuelewa nani mwenye alikuwa analack kwa hiyo kufunga hiyo gap, because in most cases ulikuwa unaona Olunga na kwa mbele hapo katikati kuna space, kuna watu watatu wako pamoja the other side, unaona. So si tulikuwa na lack ile link up, unaona, kutoka kwa mid kwenda kwa striker. Kitu yenye mimi naweza insist, yeah, tumecheza mzuri, but mimi sijaona tactics yenye coach ametumia hata kutoka hiyo draw. Sijaona tactics, uongo mbaya, nitakuwa nimedanganya. So nani, Benjamin who, my friend, let your tactics be open, let us see it, because these guys wangekuwa na really tactics yenye inaonekana, I'm very much sure wange hata kutoka na mabao 4-5, because you see na namba 5 amekuwa namba 5, that is number 15, alisema, I don't know, GDM Anyembe alifika mahali mimi nikaona kama ameenda focus, because you cannot be a defender in 18 with a striker anakuchenga alafu nakupali. That was wrong. So ye alifail, alicheza, okay, acha niseme alicheza ujinga, kwenda kuja kwa goalkeeper naye akafanana na ule mwenzetu wa Manchester Onana, kwa sababu hiyo mpira walimpatia, walimlenga a make decision kama anazoitoa ama hapana, ndiye anawacha inaenda ndani. So kidogo mimi keeper nampatia benefit of doubt, because kushika penalty, although we agree amefanya mzuri, but amekuja ku neutralize hiyo ile price yenye tulikuwa tumempatia, akapunguza wakati yenye alianza kwa ajili hizo mabao zikienda ndani. But hii game tulikuwa tuwin kwa mabao 3-3 mtungi, by the way. Yes.
Substitute zake Benni McCarthy zimekuonyesha kuna kitu anajua.
Okay, mi nafurahia, by the way, amejaribu kwa sababu unajua yeye aliona baada ya kupiga bao mbili alikuwa na tension, and that is the spirit of a real coach. Unaona, coach mwenye ako na ile passion ya mpira. Ukipigwa mabao mbili hata mabao moja, you be on toes because you are afraid, time is running and you are 2-0 down. Unaona, ye alitake advantage na akacome on. Okay, he came on time, I react on time. Hiyo substitute ilifanya mzuri. Mimi kitu sikuwa nataka kuona kwa uwanja ni Olunga, because Olunga mimi kama naweza flashback, you can imagine those days during our time when Chelsea playing against Bayern Munich, tulikuwa tumeenda mpaka tumefika mahali penye sasa tunaona hiki kombe imeenda, but Drogba, because now he was our striker and tunajua mzuri yeye amekuwa several times best scorer, I'll stand out because now he's not common, he's not a common player. For us, we are looking at you as somebody very special, unaona. So can you prove for us you are that special person we are expecting you to be? But Olunga alijoin wenzake na akaanza kukimbilia ndani, ni kama mwenye alisema tuende wapi, kwa kusema tuende wapi, yeye anapitia hapo, ana ukimwambia njia ndio yeye anakuwa kwanza kukimbia aende. So hakuwa anaonyesha ile specialist, ile like wacha niseme specialist, because for a striker in Harambee Stars Yeye amekuwa hapo for a while. Then ako na ile experience hiyo kuonyesha wale wengine njia. But you can imagine huyu John Ayunga ama nani vile amekuja, imekuwa na ile unaona hata firing power ime change. You can imagine our friend from South Africa, huyu ametoka South Africa, huyu mwenye amefunga bao huyu anaitwa na number 7, huyu ametoka South Africa. Hata unajua sasa hiyo wenzangu wamelalamika, wamesema kuhusu poaching. Mimi nimeona ile okay, tunaweza poach kwa sababu unajua Kenya tunajulikana kwa mambo mengi. We can do anything anytime. So huyu mwenye ametoka South Africa huyu uliona alikuwa na ile firing spirit ili change. Aya, huyu Oria, unajua Oria mimi nililalamika nikaona huyu upepo ingekuja mzuri ingeenda na yeye, kwa sababu ukimwangalia mzuri kuna wakati alifanya mistake, hakukuwa yeye, ukimwangalia mzuri alikuwa ameisha. So kidogo game imekuwa mzuri by the way. Yeah.
Man of the match.
Mi man of the match na matia huyu jambo wa South Africa. Huyu South Africa amecheza kama yeye. Unajua acha tuseme tu ukweli. Huyu ni wa South Africa because tumeona sisi tunafuatilianga nini Harambee Stars. Hatujaiona hii. Unajua sasa tumefika mahali tumeanza kusema tukiendelea hivi by the time itafika 2027 tutachukuanga karibu three quarter ya mimi nimeambia wazee mzuri nikasema kama ni kuona mtu mweupe kwa Harambee Stars unajuanga ni wale unajua kama ni sio Njoroge ni Mutuku ama Wambua. Sasa round tunaona tunaambia ni Chapere. Ah, Jaluo. Ai. Okay, tunakubali bwana, tunakubali. Yeah.
Sawa, thank you.